Karibu tena mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joremtradingcompany. Leo mtaalamu wetu anatufundisha somo linalohusiana na steering gear. Sasa steering gear ni nini? Naomba ndugu mtazamaji wetu angalia kipindi chetu mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na steering gear. Karibu.
Jina langu naitwa Chief Engineer Maalim Sobo. Leo tunaenda kuangalia kifaa kinachoendesha meli kinaitwa steering gear. Makapteni wanapoendesha meli wao wako juu. Wako juu kwa maana wanaangalia njia, kwa maana wanaangalia mawimbi waweze kukwepa kushoto, kulia. Kwa hiyo wao kuna vifaa wanavigusa kule juu, lakini ndani ya engine room pale ndio kuna mtambo wenyewe ambao ndio unaendesha meli. Steering manake ni usukani. Kama ilivyokuwa kwenye gari, usukani wananyonga kushoto kulia na gari inaenda hivyo hivyo kushoto kulia. Lakini steering ya meli iko tofauti kidogo. Steering ya meli ni kibati. Kibati bapa kama liko bapa kama hivi. Mathalan kwa mfano nichukue ili karatasi ndio imekuwa bati tu. Hili bati hapa linawekwa chuma hapa. Hiki chuma kinaingia mpaka ndani ya engine room. Huku ndio chini ya maji. Kwa hiyo hiki kibati kimezama kwenye maji. Kwa hiyo hiki ndio kitazunguka, aidha kitaenda kushoto au kitaenda kulia. Kwa maana ikienda kushoto meli inageukia huko huko kushoto, ikienda kulia meli inageukia kulia huko huko. Lakini sasa hiki kibati kipo chini ya maji, kwa maana hiyo kuna mitambo iko ndani ya engine room ambayo ndio inakizungusha hiki kibati, na hiyo mitambo ndio inaitwa steering gear. Kwa hiyo kapteni anapoamrisha kule command kwamba meli inatakiwa iende upande wa kushoto port side au iende upande wa kulia starboard side, kuna vitu anavigusa. Kuna mitindo mingi sasa ya kuamrisha. Tulikoanza tulikuwa tunazungusha na gongo. Gongo maana yake ndio neno la kitaalamu inaitwa gongo, gong. Lakini usukani uko kama hivi, alafu na marungu marungu kama hivi. Hii inaitwa gong. Kwa maana akilishika analizungusha hivi, kwa hiyo ile signal inaenda mpaka kule chini, inaenda kuamrisha sasa usukani uende upande wa kushoto au upande wa kulia. Ilikoanza ilikuwa mechanical. Mechanical manake una kamba, wamefunga kamba, wanaipeleka mpaka huko kwenye mitambo ili kuzungusha hii. Kulikuwa na mtindo huko kama hivi, kamba iko hapa ndio penye steering, huko chini huko inaingia kwenye maji. Kwa hiyo huko hapa ndio kuna mtambo wetu unaitwa steering gear. Kwa hiyo kamba hii hapa itazunguka kwenda huku au itazunguka kwenda hapa, pana drum. Nikizungusha usukani wangu kwenda upande kule, kwa hiyo ili drum kamba itazunguka hivi. Kwa hiyo upande wa kule utakuwa mfupi, upande mmoja mrefu, kwa hiyo litakuwa linavuta kwa mtindo kama hivi kwa mikono. Lakini baadaye sasa ikaonekana huu mtindo ni wa kizamani sana, alafu kwenye vyombo vikubwa vikubwa ulikuwa huwezi kufanya kazi kwa sababu meli ni mzito. Hii mitindo ilikuwa inaweza tu kwenye maboti na vyombo ambavyo vinaweza vikaenda spidi. Ikaendelea teknoloji ilipokuwa imeongezeka, utaalamu umezidi na wataalamu wakadesign vitu vingine. Wakapata sasa steering iwe ni hydraulic. Hydraulic maana yake wanatumia mafuta. Kwa hiyo nguvu ya kuzungusha hapa ili huu usukani wetu uende kushoto au kulia, walikuwa wanatumia hydraulic, sio kamba tena. Ikaendelea hivyo hivyo, mwisho wakatengeneza electric steering. Saizi humo ndani ya meli kuna mamota, kuna mapampu, kuna vitu vingi tu. Lakini leo nataka tuiangalie hydraulic ambayo ndio ina wanasema subsidy. Ilipotoka hydraulic ndio ikaja electric, lakini bado hydraulic size inaendelea kuwepo. Kwa maana hiyo tunataka kuangalia hydraulic, pengine meli nyingi saizi bado ni hydraulic na mafundi wengi Ni wataalamu zaidi kuhusu hydraulic steering. Ndani ya meli ndio engine room hapo, kwenye steering gear. Kwenye steering gear tunachotaka nini? Tunataka huu usukani wetu, huu ndio usukani wetu uweze kuzunguka kushoto au kulia. Kwa hiyo hiki chuma ambacho nikionyesha kimekaa hapa, tunaenda kukitengenezea kitu kinaitwa ram. Kuna mtambo, ndio gia imewekwa kama hivi. Kwa hiyo usukani wangu naenda kuufunga hapa, na ufunga hapa kama hivi. Hapa ndio hydraulic yangu inaenda kuingia kushoto au kulia. Hydraulic huwa tunaifunga na mipira inaitwa hose, hydraulic hose ipo huko mbali kwa mbali huko, lakini hiki hapa ninachokichora mimi inaitwa ram, hydraulic ram. Kwa maana kuna pampu ya hydraulic pump ndio itasukuma ile mafuta ili iweze kusukuma hii ram. Hii ram ndani ya ili bomba chuma ilikuwa kama libomba ili linatoka kushoto au kulia, inaweza likaenda upande wa kulia au upande wa kushoto kadiri command ya kapteni kule atakavyoieleza. Mathalan, kapteni amesema meli yake inataka hii huu usukani ugeuke kwenda kushoto. Kwa maana hiyo hydraulic itaingia humu ndani. Hili ni bomba tu linaweza kusukuma hapa katikati, kuna kama ka piston hapa hapo hapa. Kwa hiyo inaenda kusukuma hii piston isogee upande wa huku. Kwa maana hii ram itakwenda upande wa huku na hii itaingia ndani. Kipande hiki kitaingia ndani, kipande hiki kitatoka nje. Inapotoka nje hiki kimezunguka, kimeshikana hii. Kwa maana ili hapa inaenda kuzungusha kwa mtindo huu. Huko kuna tenki. Kwa hiyo mafuta yako yanayokuja yatatoka huku yanaingia kwenye tenki. Huko yanakuja yanaingia hivi, kwa maana yatakuwa yanazunguka, mafuta yanazunguka, lakini yanaenda mpaka mahali fulani ambapo kapteni anasema kama utaenda kwa degree. Kwa maana hii huu usukani uende degree 5 port. Kwa maana hiyo hapa mafuta yataenda mpaka degree 5 port, kuna valve inaenda kugusa, itagusa tap, alafu itaziba sasa yale mafuta hayataendelea kuja huku. Kwa hiyo usukani utakuwa umebaki pale pale ambapo kapteni sasa anaangalia mwenyewe meli yake inazunguka kadiri anavyoitaka. Ikifika itakapofika, kapteni atazungusha usukani wake ili ukae sawa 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 sawa, anasema center, ili meli sasa iongoze kwa njia ambayo mwenyewe anaitaka. Hivyo hivyo kama anataka kushoto, basi atagusa command ya kushoto. Nikisema command, makapteni ndio wanajua sana, mimi mtu wa engine room. Huko juu kwenye steering kuna vitu wanavigusa hivi. Aidha itakuwa wanaita joystick. Joystick. Kuna vijiti vimekuwa kama hivi, vimekaa pale kwenye paneli yao, wanakipeleka kushoto au kulia. Hizi ndio command hizi. Aidha kutakuwa na button. Button kwa maana atakibonyeza cha kushoto au cha kulia. Aidha litakuwa gong la kizamani, atalizungusha kushoto au kulia. Hizo ndio zinaitwa command. Kwa hiyo atakapozungusha kushoto au kulia, humo ndani anaenda kuchokoza hydraulic pump. Ile pump inaenda kufungua valve ya upande wa ambao amecommand, kama kushoto au kushoto au kulia au kulia. Kwa hiyo mafuta ataingia upande ule, atasukuma hii ram kwenda upande unaotaka mwenyewe. Ikifika anapotaka, kuna kitu kinaitwa rudder indicator. Rudder indicator. Rudder indicator maana yake nini? Kinaonyesha kwamba huu usukani umeenda degree ambayo anaitaka captain. Akisema 5 degrees port, Manake isalimu amri, kwa maana iende mpaka 5 degrees port, isiende moja kwa moja. Sasa kapteni ataangalia pale kimewekwa juu pale, mwenyewe kapteni anakiona. Ikifika 5 degrees port, kuna kitu humo ndani kinaenda kuziba ile pump isilete tena mafuta, valve itaziba, kwa maana usukani utabaki 5 degrees port kama ulivyo pale. Kama anataka usukani urudi katikati, basi joystick hizi joystick au hizi control button atazigusa kidogo, kwa hiyo usukani utakaa. Lakini katika course, tunaita course ndio njia ya meli ambayo kapteni mwenyewe amedesire, ameipenda kwamba apite hapo, kwa hiyo inapita pale, ataenda mpaka atapotaka kubadilisha course. Kwa maana kubadilisha course ni kubadilisha njia, ataenda atagusa tena upande wa kushoto au upande wa kulia akitumia hizi control button. Huu mtambo uko ndani ya engine room na hivi ndio unaofanya kazi. Lakini mtambo huu hapa una changamoto zake, ambapo mafundi wenzangu, ma engineer wa meli wakiwa watch wakati meli inapoenda safari zake, wanakaa jicho lao lipo kwenye usukani, kwa sababu usukani hapa kama utateteleka, basi hiyo meli imeshakwenda mrama, hiyo meli inaweza ikagonga mwamba, hiyo meli tayari ipo kwenye emergency. Na huwa tunaiangalia sana, tunaipa jicho la tatu usukani. Usukani una nini? Una mambo matatu. Kwanza kuna tank la oili, hydraulic oil liko mahali hapa. Kwa maana hiyo tutakapoanza kuondoka, kabla hatujaondoka saa moja kabla, tunapewa amri inasema stand by. Stand by maana yake jitayarisheni, safari itakuwa saa baada ya saa moja. Kwa hiyo mainjinia wa meli wanaenda kuhakikisha ili tank lina mafuta ya kutosha, pump hii namba moja. Item namba mbili inaitwa pump, hydraulic pump. Hydraulic pump, hii pump inafanya kazi, kwa maana wanaenda kuiwasha, wanaenda kuitesti, wanaenda kama inainguruma vizuri, inaenda vizuri, okay sawa, inaenda vizuri. Ya tatu wanaenda kuangalia response, wanaita response, kwa maana kama atasema nataka iende usukani upande wa kushoto 5 degrees port, inaenda kadiri anavyotaka mwenyewe, kwa sababu inatakiwa iende wakati ana mwenyewe anasema ipinde kona hapo, isije ikachelewa, ili pengine kile anachokikwepa atakuwa amekigonga. Kwa hiyo tunaenda kuicheki hapa, tuna utaalamu wetu wa kufanya mule ndani. Ya nne tunaenda kuangalia pressure. Pressure maanake nguvu ya kusukuma. Akikomandi kapteni kwamba usukani uende kushoto, je, nguvu inatosha kusukuma usukani katika muda ambao kapteni anataka? Kwa hiyo hivi hapa inaitwa preparation. Tunaenda kufanya preparation kabla hatujaondoka kwenda baharini, preparation for departure. Tutakapokuwa baharini, makapteni wanaenda wanaendesha na meli zao, lakini itakapotokea changamoto, changamoto inatokea wapi? Inaweza usukani ukagoma kurudi, umeng'ang'ania upande mmoja. Sasa kosa linakuwa wapi? Kwenye hii ram. Na hapa kuna kibomba kinaingiza oili, hapa pana piston, lakini huku kuna mipira inaitwa hose. Hizi hose zimefungwa na vifungo vyake, nasema connection. Sasa hizi connection mara nyingi zinaingiza upepo kwenye hydraulic. Ikiingiza upepo kwenye hydraulic, response itakuwa poor, haitawasiliana na captain anavyotaka. Kwa hiyo usukani unaweza kuang'ania upande mmoja tu, meli inataka iende upande huku, meli inakataa kupinda kona. Kwa maana hiyo sasa, wakati huo mtu atakayekuwa watch ndio engineer on watch, anatakiwa aende engine room akaangalia tatizo liko wapi. Hizi pump mara nyingi zinakuwa mbili mbili hizi in pair. Kama moja italeta hitilafu haifanyi kazi, kwa maana sasa haina nguvu, connection zinavuja, basi haraka haraka anaenda kubadilisha na anaenda kuiweka ingine inaitwa standby, ili meli isije ikachelewa kwenda. Lakini itakapobidi Basi ile meli inabidi izimwe kabisa, ielelee tu mpaka ma chief engineer au chief engineer aje engine room kuja kufanya kitu inaitwa bleeding. Upepo utoe kwenye system, ile response iwe quick, iwe haraka haraka kadiri inavyokuwa. Ni zoezi gumu, lakini kwa sababu ya utaalamu wenyewe wanaliweza na wamelifanyia mazoezi yanaitwa drill. Drill manake tunaenda kufanya kama itatokea hitilafu tutafanya nini? Kwa maana huu usukani, hii ndio meli ilivyoumbwa, ilivyotengenezwa. Ila waliotengeneza meli walijua siku moja hiki ni chombo tu kimetengenezwa, pampu inaweza ikagoma, usukani wenyewe unaweza ukagoma, meli ipo katikati ya bahari, sasa wanafanya nini? Kwa maana hiyo wametengeneza mbadala inaitwa emergency steering gear. Neno lake tunaambia leo ni steering gear, kwa maana emergency steering gear. Hii ni mtambo ambao uko tofauti na mfumo huu mkubwa. Ni mtambo kama vile ilivyokuwa kwenye magari nchi kavu, wana kitu wanakiita spare tire. Spare tire kwa magari madogo ni kitairi kidogo tu hivi, kina rangi ya njano. Kile pale kinataka kukutoe tu sehemu ambayo umepata pancha, uende mahali ambapo unaweza ukatengeneza ukaziba pancha yako ukatumia gurudumu lako la kawaida. Kwa hiyo hata hii emergency steering ni kukusaidia kutoa pale ambapo patakuwa na madhara ili uende mahali salama kwa ajili ya kufanya maintenance ya main steering. Sasa emergency steering ina mitindo nayo. Kizamani sana tulikuwa tunaingia engine room, wakati huo sasa mawasiliano yameshindikana, kwa maana kapteni hawezi tena kuwasiliana na engine room kwenye mashine akigusa hizo control button. Kwa hiyo mule ndani ya engine room tulikuwa tunaweka kizamani, hapo naongelea kizamani. Hii ndio rada hii. Rada maana yake ndio usukani wetu uko chini ya maji huko, na huku ndio engine room huku. Hapa tulikuwa tunaweka, imewekwa wenyewe wameweka jicho hapa, jicho hapa, kwa maana upande wa kushoto na kulia tunaweka chain block upande huu, chain block upande huu. Kwa hiyo kapteni atasema haya, twende 5 degrees port. Tunawasiliana kwa radio, ziko radio melini, tunawasiliana. Sasa mafundi wote tuko engine room, tunaenda kuvuta upande huu. Chain block inaeleweka, unavuta nyororo brrr, brrr, brrr. Kwa hiyo ili unaligeuza manual, unalisukuma hivi, unalisukuma, unalisukuma, unalisukuma. Tukikaa mahali pake anapotaka kapteni anasema ah, anatosha, basi mnaiachia hapo. Anataka kupeleka kulia, hivyo hivyo tunaisukuma, lakini ilikuwa kazi mzito mzito sana tu. Mwisho sasa wakairudisha kwenye mtindo huo wa hydraulic. Atakaposema kapteni anataka kuipeleka meli starboard, 5 degrees starboard, manake anabonyeza hizo button au anasukuma hiyo joystick kwa kuactivate hydraulic pump, ili valve anaifungua upande wa kushoto ili oil iingie, au upande wa kulia. Lakini saizi hii mitambo ishakufa. Kwa hiyo wao wametengezaje? Kuna kitu kipo sasa, hatutumii command hapa, tunatumia command mule mule engine room. Kuna kibox kipo mahali fulani hivi, unachukua bisibisi screwdriver, unakitonya hapa, unakikandamiza, unakandamiza. Ukikandamiza hapa, maana yake unafungua valve kama vile ilivyokuwa inafungua valve wakati meli inaenda vizuri. Kwa maana hiyo unafungua kwa mkono sasa, manual inaenda inaenda inaingia kwenye steering ram, na radar indicator itakuwa inaonyesha vile vile kwamba imeenda 5 degrees port au whatever. Ikifika unaachia. Akitaka upande wa kushoto unabonyeza kushoto, ikifika unaachia. Hivyo hivyo manual mpaka mahali ambapo mpo salama, ili mkafanye repair ya steering gear yenu. Hii hapa imezingatiwa melini na ipo katika mifumo wanaita drill, on board drill. Drill za meli ni mazoezi ambayo tunayafanya ili kujihami itakapotokea kuna jambo baya limetukidhi, basi tuweze kujitetea vipi. Moja ni emergency Steering gear drill. Kwa hiyo tunafanya mazoezi ya kubonyeza hiki, ya kubonyeza hiki ili itakapotokea basi tuko imara. Huu ndio mfumo wa steering ambao tuko tunaoendelea nao, na mainjinia wa meli wanaliangalia sana steering. Bila steering, kapteni na ufundi wake wote atakuwa hawezi kuicontrol meli. Mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi cha steering gear on board ship. Jina langu naitwa Chief Engineer Maalim Sobo.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, nimetumania tumefurahi sana somo letu la steering gear. Lakini kwa haraka haraka mtaalamu wetu, mwalimu wetu Engineer Sobo ameweza kutupitisha kuonyesha nini maana ya steering gear, akazungumzia pia RAM, lakini akatoka akazungumzia joystick, akazungumzia button, akazungumzia hydraulic pump. Akutoka pale akazungumzia radar indicator, akazungumzia course, lakini kuna neno lingine ambalo akasema una alter course. Vyote hivyo akazungumzia mtaalamu wetu, akazungumzia pressure, akazungumzia response, akazungumzia emergency steering gear. Hii ni steering gear ambayo unaitumia wakati wa dharura. Akazungumzia zaidi katika emergency steering gear, lakini akazungumzia tena drill. Akasema drill ni mazoezi ambayo tunafanya mara kwa mara melini kwa lengo la kuondoa hofu, uoga, ntende pasavyo in case of emergency. Hiyo ndio maana halisi ya drill, na huwa tunafanya drill once per week. Usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara kutoka Jorem Trading Company. Tunashukuru wadhamini wetu DMI, Dar es Salaam Maritime Institute, ZMA, Zanzibar Maritime Authority, TASAC pia pamoja na Rhino. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company.